Mabibi na mabwana, hii ni moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Temeke, Dar es Salaam, na hii ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, kundi D, kundi dada la Dar es Salaam Young Africans ambao wanakipiga dhidi ya AS Real Bamako kutoka kule nchini Mali. Mchezo huu wa nne kwa kila timu, hapana shaka aina yoyote, ni miongoni mwa michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu nchini Tanzania, na kama ilivyo kwamba bendera ya Tanzania sasa hivi ipo katika kilele cha mithili ya mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika, kwa sababu ya namna ambavyo wawakilishi wa nchi kuanzia wenye nchi mpaka wananchi wote wapo kwenye mstari sambamba wa kwenda kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Mwamba, yuko na kispika chake hapa, tuambie namna ambavyo amejiandaa kwa hivi leo. Yeye anasema yeye ndio wa kwanza kutumia kispika kabla ya semaji Ahmed Ally. Bana, vipi? Kama kawaida, mambo mazuri.
Naam, shwari kama kawaida.
Unaitwa nani mwanangu?
Mambo fresh. Naitwa Musa Yanga.
Mzee wa kispika.
Mzee wa kispika, mtu wa kwanza kutumia kispika. Hawa wengine nimekuja juzi juzi tu. Nimeanza tangu mwaka 2017. Vispika hivi vinatoka tu na mimi naanza kutumia kispika kama hiki.
Sasa
Hawa wengine wameiga tu, wameniiga mimi, wamekuja juzi wameniiga mimi.
kwa wanaotumia kwenye hamasa hamasa hawa
Wameniiga mimi. Mimi mtu wa kwanza kutumia kispika hiki. Hawa wengine wameiga tu.
hivi eh? Sasa wewe unakitumia kwenye nini?
Naam.
Maana wenzako wanatumia kwenye hamasa, wanaimba ndo.
Sasa wao wanatumia kwenye hamasa. Wao wanakitumia kwenye hamasa na mimi nakitumia kwenye hamasa. Nikiwa mtaani, ndugu yangu mtaani hakupoi.
Mtaani kwako.
Mambo ndo kama haya. Yanga tamu.
Ndio shughuli zako hizi. Hivi eh?
Nikimaliza hiyo na kuwekea na hii. Yaani ukiona nimepita mtaani kwako, kazi unayo kaka.
Na hii huwa mara nyingi inakuwa kwenye kipindi gani hasa?
Hii.
Hii hamasa unafanya kipindi
Yaani mimi popote ninapopita mtaani kwako, hii hapa hii.
ipo.
Popote ninapopita, ukiona natembea mtaani kwako, sijaiweka hii, basi ujue sio mimi.
Hivi unapita nayo ukiwa unatembea kwa miguu au una usafiri wako maalum?
Photocopy yangu hiyo photo. Yaani mimi na kibaskeli natembea nacho kibaskeli kila kona, kila uchochoro. Ukiona nimepita mtaani kwako, sijaiweka hii, umeona kibaskeli, basi ujue sio mimi. Mimi ni Yanga wa kutupwa, lazima niweke hii mambo ya Yanga.
Leo kiko wapi leo? Predator huyo. Predator King.
Predator Fiston Mayele kaka.
King.
King Mayele, King Mayele.
The King.
Hatari.
Leo kibaskeli kiko wapi?
Kibaskeli kaka nimekiacha huko kwa sababu nimeona nikija nacho hapa washabiki kwanza tutakuwa ni wengi mno. Namna ya kutoka itakuwa ni ngumu, kutoka kurudi nyumbani itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa nikitoka hapo basi burudani tunaingia hapo, burudani mambo mukide mukide, unapata maji.
Kwa nataka kusema wewe huyu semaji Ahmed Ally anaitwa Mzee Kispika, yeye amekuja baadaye.
Amekuja baadaye. Mimi nimeanza kuishabikia Yanga wakati nazaliwa tu mimi Yanga kwa sababu wazazi wangu wote ni Yanga. Ehe, kwa sasa Ahmed Ally ana miaka mingapi kwa makolo? Ana miaka miwili.
Kama mwaka mmoja hivi, mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi.
Mwaka mmoja sasa kama mwaka mmoja na mimi nimeanza kutumia kispika mwaka 2017 18 hivi.
Kwa kipindi hicho alikuwa bado uko Radio Free.
Mimi yupo naam ndiko alikokuwa.
Star TV.
Ndio kaka.
Wewe tayari unatumia
Kaniona mimi napita Kariakoo na kibaskeli, kaniiga mimi naweka goli la Mayele humu.
Ala.
Ahmed Ally. Kaniiga mimi kaka.
Bado tuambie leo umejiandaa kuona burudani ya namna gani?
Kaka tumejiandaa kusema kweli leo burudani ni burudani nzito sana.
Kwa nini nziwe nzito?
Kwa sababu jana mimi mwenyewe nimeshuhudia mazoezi ya Yanga juzi. Yule Aziz Ki kazi anayoifanya mazoezini. Kazi tunao washabiki wa Yanga. Tutalipuka hapa Lupaso.
Leo kwamba kuna kipi kipya ambacho Aziz Ki anakuja nacho?
Tutalipuka kaka. Yaani mambo anayofanya Mudathiri haya. Kwanza Aziz Ki alikuwa anawekewa mipira ya kutenga ile. Anaipiga, anampigia Mdaka Mishale. Akitema tu watu wanamalizia.
Hivi kumbe na Mdaka Mishale naye anateseka
Mashuti Aziz Ki yule sio Mdaka Mishale tu.
Watu wanasema labda makipa tu hao wapiti mpinzani
Hapana, hata hiyo golikipa Arsenal tu na lazima naye apate tabu.
kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu, tunaona Waarabu wale tuliocheza nao kule, alipiga shuti golikipa mpaka anataka kufia kwenye mwamba. Tabu hiyo kaka yule mtu.
Kwa hiyo shughuli ni nzito.
Nimemuona Mudathiri kazi anayoifanya mazoezini. Hapa Lupaso tutalipuka. Hapa Lupaso. Huyu Kisinda. Kaka anajua kukimbia.
Kisinda huyu watu ambao wanamsema.
Kisinda watu wanamsema, lakini kaifunga timu ambayo haijawahi kufungwa na timu yoyote hapa Tanzania.
Wewe Mazembe TP.
Mazembe. TP Mazembe imefungwa na Yanga tu.
Bado watu wanamsema.
Wanamsema Kisinda.
Watu wanambeza beza tu.
Hakuna kumbeza Kisinda. Kisinda ni mwamba na anaujua, kafunga Mazembe useme ajui.
Ana uweza.
Sasa wengine mpaka afunge beki leo. Mpaka afunge beki kaka.
Hivi kumbe
Yanga tamu.
Kwa Kwa unataka kuniambia kwamba mchezo wa leo pamoja na burudani za dakika 90 mnataraji kupata nini baada ya dakika 90 nyie wananchi?
Naam, ndio. Baada ya dakika 90 sisi kilichotuleta hapa uwanjani hapa, ukiachana ambacho tukimaliza dakika 90 tunapata nini? Ni ushindi tu.
Hicho tu.
Yaani hicho ni bora nikose hela, ni bora nikose hela, lakini Yanga ichukue pointi hizi tatu.
Kwa hawa pointi tatu, pointi hizo.
Pointi hizo kaka, tuondoke nazo. Tuondoke nazo hizi tatu. Ukose hela, ukose nini, ukose maji ya kuoga, lakini upate pointi tatu.
Pointi
Ndio kilichotuleta hapa.
tatu ndio muhimu. Na kuzingatia wenzenu jana waliziokota zile.
Ndo
Kuwa
wameziokota, lakini sasa ushindi wenyewe mbeleko mbeleko kaka, chupli mbeleko kaka.
Bereko gani bwana, goli maridadi la Mwamba Lusaka lile.
Sisi hatutaki ushindi wa chupli, mpinzani na unaona kaka, Mazembe kapata goli moja, hatujalalamika wala nini.
Goli kali la Mwamba Lusaka lile.
Ushindi na hata wapinzani lazima tuseme bwana blaza, wewe huwezi kufunga goli ukalikataa, lazimeni sijui umetoka wapi chupli, umetokea Mbande, goli linafungwa hamna offside, unasema offside, hamna offside pale, mbeleko tu chupli nyingi.
Nani alolalamika? Goli gani lilokataliwa? Si ilikuwa offside ile? Wewe umeionaje?
Mimi nimeona hamna offside kabisa.
Lakini kwa mujibu wa line 1 ni offside ile.
Line 1 anaona mara moja. Sisi washabiki ambao tupo nje nilikuwa naangalia kwenye runinga.
Wewe unaona mara nyingi.
Naam.
Sasa unaona yeye anaangalia pale, kwa hana kosa.
Sio kwamba anakosa.
Ni tukio la sekunde tu yule.
Ukisema tukio nitakiwa uwe makini na kazi yako.
Tofauti na wewe. Ubinadamu upo. Wanadamu tumeambiwa kukosea.
Ubinadamu upo, kwa nini asikubali ile?
Wanadamu tumeambiwa kukosea.
Wapinzani wakapewa penati kama ubinadamu upo.
Nani alipewa penalti?
Wapinzani kwa nini wasipewe penati?
Hivi kuna penalti walistahili?
Oho kaka, uliangalia mpira wapi?
Uwanjani kabisa.
Uliangalia mpira wapi? Kaka, kama hujaiona kaka, sisi tushaona wamenyimwa penati, goli wamenyimwa.
Kumbe kuna penalti walistahili. Mimi sijaiona.
Basi leo Yanga Afrika fulu shangwe, mwendo wa kutetema tu.
Kwa kumbe walikuwa
Fulu shangwe, yaani nikitoka hapa nashangilia kutoka hapa mpaka Mbagala, nikitoka Mbagala mpaka Mbezi nishashinda muda huu.
una uhakika wa kushangilia hivyo?
Kaka mimi nimemaliza na kuwekea burudani naondoka.
Unaenda. Hebu geuka hivi. Kwenye helmet huku umeweka nini? Bwana. Hao ni Wakongomani hao.
Hawa wote ni Wakongo.
Yannick Bangala, Juma Shabani na Mwamba Fiston Kalala.
Unaona? Naam. Ndio.
Bwana, kazi njema mwanangu.
Ndio. Asante baba.
Nikuachie vibe la kushangilia baadaye.
Naam.
Si unajua kwamba kuna burudani nyingine ndani huko? Namna hiyo bwana. Shukrani mwanangu, una baya. Bwana, ndivyo hapa anaondoka mwamba huyu hapa wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa 4 kwa kila timu. Na hii ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Jina langu mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Ki Voice.